Na wasalimu wa Tanzania wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Nabii Samson Mtekya kutoka katika huduma hii ya Agano la Utukufu wa Siku za Mwisho. Ninatoka kutoa ujumbe, nataka kutoa ujumbe mambo ambayo Bwana aliyonionyesha nikiwa katika maombi ndani ya usiku wa leo. Ujumbe huo napenda kuwafikishia Watanzania wote kwamba tupate kukaa kumuomba Mungu katika roho na kweli katika uchaguzi huu ambao tulio nao. Uchaguzi huu nimepata kwenda kuona jinsi ambavyo shetani atainua roho ya mafarakano ndani ya uchaguzi huu, atakavyokwenda kuinua mapambano ya watu kuchukiana, ya watu kupigana katika uchaguzi huu. Kwa hiyo ningependa kuwasihi Watanzania wote, ningependa kuwasihi watu wa Mungu wote, tupate kusimama katika kumuomba Mungu ndani ya siku ya leo ya kwenda kuamkia siku ya uchaguzi, ndani ya siku hizi ambazo tulizobaki nazo, tupate kusimama kukesha, watu wa Mungu, wa Kristo wote na ndugu zetu Waislamu wote, tupate kumuomba Mungu kwa ushirikiano juu ya Mungu aepushe, aifute roho hii ya wasi ambayo shetani anaiandaa kwenda kuichochea kwa ajili ya kwenda kumwaga damu za watu katika uchaguzi huu. Watu wa Mungu, maandiko yanasema kwamba watu wangu wanitao kwa jina langu wakiomba na kutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni kilio chao. Kwa hiyo tukipata kuomba katika roho na kweli, Bwana atakwenda kuondoa roho hii ya mafarakano ambayo shetani anakwenda kuinua ndani ya nchi yetu kwa ajili ya kwenda kumwaga damu za watu ndani ya uchaguzi huu ambao tulio nao. Tusimame kumwomba Mungu na Mungu atakwenda kutusikia maombi yetu, na roho ya mafarakano itakwenda kuondoka ndani ya uchaguzi huu, ukawe ni uchaguzi ulio salama, maana nchi yetu ya Tanzania ni nchi yenye amani, ni nchi yenye utulivu, ni nchi ambayo ni mfano kwa nchi zingine zilizotuzunguka. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Ninaomba ushirikiano ndani ya maombi haya ambayo tunayohitajika kwenda kuyafanya watu wa Mungu tunapokwenda kuelekea uchaguzi mkuu wetu wa kuchagua viongozi wa nchi. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu wote. Bwana Yesu asifiwe.